Nini?
Mimi naomba niongee ukweli kutoka kwa Mungu.
Ngoja.
Huyu ni mshirika mkubwa wa matapeli. Nimeshamfukuza shambani kwa marehemu baba yangu akiwa anauza maeneo. Huyu ni tapeli akishirikiana na mwenyekiti Simon. Tunahangaika mheshimiwa, hebu niangalie mimi, mama ni mjane, naumia na wadogo wa kuwasomesha wakubwa, na Simon Haule mwenyekiti wa inaumiza, inaumiza, inaumiza sana.
Kwa hiyo huyu ndio tapeli huyu. Kwa nyinyi wote mnavamia kila mtu kivyake. Kwa hiyo wote mna sifa moja tu ya uvamizi, sio? Kama tukiendekeza tabia hii inayojitokeza sasa maeneo mbalimbali, hasa mkoa wa Dar es Salaam na Pwani, ile hati itakuwa haina maana. Kwa hiyo nachokuja hapa leo kutoa onyo kwa maafisa wa serikali, maafisa wa ardhi, tendeni haki, sio sifa kufuta mashamba. Tukigundua umefanya uonevu tutakufukuza.
Mimi nilikuja hapa kwa ajili ya maendeleo ya Mafia, kila siku napiga kelele. Hata hii nimejitosa, hamujui matatizo niliyopata. Mwaka jana tu hapa tukiona mtasema hili ni jangwa. Mwaka jana mikorosho ile mliona ilikuwa zaidi ya kipimo changu, ilichomwa moto shamba zima mpaka huko kote, mpaka ufukweni.
Lipo zamani sana, tangu sio watu wadogo. Huko aliofika ndo mwekezaji huyu huyu. Ndo kafika huko mpaka mimi shamba yangu ina hati miliki, lakini akasafisha akapanda miche.
Nataka tuthibitishe, kwa sababu huko alikonunua nataka kujua mipaka ya asili ya shamba hili, kwa sababu lilikuwa na hati siku nyingi. Tupime tuone hii shamba lilikokuwa tangu mwanzo, vigingi vyake viko wapi, linaanzia wapi, linaisha hapo. Katika ufufuaji wa hii mipaka, na nyinyi nataka muwepo.
Mheshimiwa Waziri, nikushukuru sana kwa niaba ya wakazi wa mkoa wa Pwani kwa kuweza kutenga muda wako ili uweze kuja kusikiliza kero zinazokabili wakazi wetu zinazohusiana na migogoro ya ardhi. Mgogoro huu Mheshimiwa, umekuwapo kwa muda na hatua mbalimbali zimechukuliwa, lakini Mheshimiwa Waziri, kama itakavyokupendeza, nikukaribishe uweze kuwasikiliza wananchi, usikilize kero yao na uweze kushauri au kufanya maamuzi kadri itakavyoona inafaa, kwa sababu tuko katika ziara ya kikazi na kuna sehemu nyingi tunakwenda. Nisichukue muda mrefu Mheshimiwa Waziri, nikukaribishe ili sasa uweze kuwasikiliza wananchi hawa kama itakavyokupendeza. Karibu sana Mheshimiwa.
Nimepata barua nyingi, nimepata malalamiko mengi kuhusu ardhi ya eneo hili. Sasa kabla sijasema nayoyajua mimi, nitaka niwape nafasi nyie mliokuja kunisikiliza. Nani anataka kuniambia jambo lolote?
Badala sisi kujikuwa pamoja na ushirika wetu, akatoka mwenyekiti kutuambia sisi kwamba hawa mimi siwatambui, wavamizi. Mimi nikamjibu mwenyekiti, nilikuja kwako wakati nilipopata shida kule Amadi, kwamba magodoro, baskeli, mipunga, mahindi vyote vimeondoka. Je, unanisaidiaje nipate sehemu ya kukaa? Akanijibu kaa zahanati. Nikamuuliza zahanati hapa nakokaa ni kwangu au nahifadhiwa kwa muda? Akasema hapa unakaa tu maji kisha unarudi kule kule. Bado kwa mimi nikaona kwamba nina familia yangu, alafu watoto wangu wanasoma ni huku, bado anahatarisha maisha ya watoto wangu. Nikaamua mimi kule nikakuta pale msitu mkubwa, nikaona mimi nifanye nini? Nichukue neti nichimbie chini, nifunge na miti, nilale na watoto wangu, kwa sababu sina pa kukaa. Kutokea hapo mwenyekiti anatuambia sisi hatufahamu, hata mkipatwa na matatizo yoyote kwangu msije.
Kwa mujibu wa sheria za ardhi, Hapa ni mjini, na mjini hatujengi ovyo ovyo namna hii. Watu wanakwenda kujenga nyumba kwa vibali vya halmashauri, na lazima uwe na mchoro na ujenge kwenye kiwanja kilichopangwa na kupimwa, sio hivi. La kwanza. La pili, kwa sheria za nchi hii haruhusiwi hata mtu mmoja kuvamia eneo la mtu mwingine lililopangwa na ambalo linatambulika na serikali. Sawa? Kwenye sheria zetu mtu akimilikishwa kwa hati, wacha nitoe kwanza ili mnione vizuri. Mtu akimilikishwa kwa hati kama ni miaka 99, hata iwe ekari ngapi, hizo ni zake, hapaswi kuingiliwa na mtu yoyote. Akiingilia kwenye eneo hilo anaondolewa, kwa sababu huyo ni mvamizi. Kwa leo naanza na nyinyi. Nimesoma sana makaratasi, nimesoma historia. Nimeanza na nyinyi. Ndio maana nimewauliza, hakuna waliowakaribisha hapa, mmesema wenyewe mmejikaribisha. Kwa hiyo wote nyinyi ni wavamizi. Mwe wa kweli, mnijibu vizuri ili nimalizie vizuri kwenu. Wote nyinyi ni wavamizi. Nataka mseme kwa sauti kama mimi. Nyinyi wote ni wavamizi. Kwa hiyo mnataka huruma ya waziri awape maeneo ya makazi, na mtajenga kwa masharti ya serikali. Kuna eneo la serikali ambalo lilifutwa na Mheshimiwa Rais la ekari 51, liko maeneo fulani jirani hapo. Lipangeni, lipimeni. Mimi najua hawa wako hawazidi 100 hawa. Lipangeni, lipimeni, halafu mkawaonyeshe viwanja hawa vya kujenga, kila mmoja awe na kiwanja chake katika eneo hilo.
Mimi nilikuja hapa kwa ajili ya maendeleo ya Mafia. Kila siku napiga kelele. Hata hii nimejitosa, hamujui matatizo niliyopata. Mwaka jana tu hapa tukiona mtasema hili ni jangwa. Mwaka jana mikorosho ile mliona ilikuwa zaidi ya kipimo changu. Ilichomwa moto shamba zima mpaka huko kote, mpaka ufukweni. Hakuna mtu aliyekamatwa, ukishitaki, ukiandika barua kwa viongozi, hamna mtu aliyekuja, hakuna kinachofanyika. Kwa hiyo tunapata hujuma, na sio mara ya kwanza, zaidi ya mara tatu. Hata mkiona sasa hivi mwaka huu vile vile nishapanda miti. Sikatiki nguvu.
Lipo zamani sana, tangu sio watu wadogo. Miaka yake hatuijui. Na mipaka ndio ile ile. Kaengeza kwa sababu mipaka yake huyu alikuwa nayo baba yao Moto mwenyewe ndio alikuwa nayo shamba hili, na hakufika huko. Akaja Mandali kakaa shamba hili, mwanawe huyo hakufika shamba hizo huko. Akaja Amilali kakaa shamba hili, hakufika huko. Baadaye kuondoka wote alikabidhiwa jamaa mmoja sasa hivi dewani, yeye anaitwa Saidi Abedi Darwesh. Yeye kakabidhiwa zaidi ya miaka 25 hii kakaa nayo, lakini huko hakufika. Huko aliofika ndio mwekezaji huyu huyu. Ndo kafika huko mpaka mimi shamba yangu yeye na hati miliki, lakini akasafisha akapanda miche.
Kwanza nitataka wataalamu wangu waje wathibitishe, maana huyu amenunua miaka 2010 na kitu. Nataka tuthibitishe kwa sababu huko alikonunua nataka kujua mipaka ya asili ya shamba hili, kwa sababu lilikuwa na hati siku nyingi. Tupime tuone hii shamba lilikokuwa tangu mwanzo, vigingi vyake viko wapi, linaanzia wapi, linaishia wapi. Katika ufufuaji wa hii mipaka na nyinyi nataka muwepo. Kwanza tujue historia. Sawa? Kwamba hili shamba hili kama mnavyosema la siku nyingi lilikuwa na hati tangu miaka ya 50 na kitu. Sasa tuone hiyo mipaka, maana haliwezi kuongezeka likishanunuliwa. Lazima ibaki mipaka yake ile ya msingi. Kwa hiyo tutakuja kufufua mipaka kwanza. Tujue mipaka yake tangu lilipoanza hili shamba, lilipobadilika mwaka 1947. Mwaka 1948 lilikuwa na saizi gani, liliishia wapi kwa vipimo vyetu? Maana mipaka haibadiliki, itabaki ile ile. Huyu aliyenunua mara ya pili alinunua kwa mipaka hii hii au aliongezewa? Mpaka huyu wa mwisho, tukishirikiana mtaona hiyo mipaka. Halafu baada ya hapo ndio tuje tuone sasa utumiaji wake ukoje.
Ni wananchi hapa. Huyu jamaa ili shamba lake alipanda mwenyewe. Haya, sema nataka kujua kitu gani?
Kuna tuhuma mbili ambazo ninatuhumiwa kwamba hili ni,
Ongeza sauti kidogo ili ushindane na upepo.
kuna tuhuma kwamba hili shamba ni abandoned, na pili sikulipia pango la ardhi kwa muda wa miaka 22.
Aha.
Tuhuma zote sio za kweli.
Ukweli ni nini?
Ukweli ni kwamba shamba limekuwa linatunzwa vizuri na nimepata tuzo ya Rais ya utunzaji wa mazingira na nilikabidhiwa na mkuu wa mkoa wa Pwani. Nimekuwa mshindi wa kwanza. Alafu kwa habari ya kulipia, nilikuwa nimelipia vizuri. Nilikuwa na nimelipia kwa muda wa miaka 20, sio miaka 22 ambazo imeandikwa kwenye tuhuma. Kwa hiyo kufuatana na sheria ya ardhi nilikuwa sidaiwi chochote.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na nyie wananchi si mnajua nyinyi ni mashahidi wa serikali, maana mnaolalamikaga kwamba serikali haichukui hatua inaacha mapori yasiyoendelezwa ni nyinyi.
Ndio Mheshimiwa Waziri.
Kwa hiyo nyinyi leo mnanipa ushahidi kwamba huyu bwana, hebu sogea, huyu bwana eneo lake ameendeleza, sio? Na ni miti ya kwake eka 10, eka 8, eka 8, eka 10.
Eka 10. Yeah.
Hongera bwana. Na ulipata na cheti cha ofisi ya makamu wa rais mazingira kwamba umeshinda, wewe ni mtunzaji wa mazingira.
Ndio mheshimiwa.
Sasa hapa nimegundua aina tofauti kabisa ya migogoro. Ni kweli serikali inatakiwa ichukue hatua ya kuwafutia watu ambao wamemilikishwa ardhi lakini hawaendelezi, hawalipi kodi. Sasa nachokiona hapa Kibaha ni tofauti, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Hapa maafisa wa ardhi sijui walisukuma na nani, wamefanya tamaa, sio kufuta kwa mujibu wa sheria, ila walitudanganya wakawa na nia ya kunyang'anya. Yaani hapa walitumia kalamu yao vibaya wakataka kunyang'anya. Kwa hiyo nachokuja hapa leo kutoa onyo kwa maafisa wa serikali, maafisa wa ardhi, wasisukumwe na siasa, wasisukumwe na viongozi wenye tamaa ya kunyang'anya ardhi za watu ambao wamemilikishwa kisheria. Kwa sababu viongozi sisi tukichaguliwa, wakati mwingine mheshimiwa diwani sio hapa, lakini anatamani eneo hili, anamsukuma afisa ardhi, futa, peleka kwa waziri na rais, tufute hili, lakini nia ni mbaya kwamba wanataka wao. Kwa hiyo hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimegundua watu wetu walidanganya, walitudanganya sisi sote. Kwa hiyo nimekuja kurekebisha haya makosa, na hili ni onyo. Nikikuta afisa yoyote ameidanganya serikali, amemdanganya waziri na kuwasababisha haya, nitachukua hatua. Tendeni haki, sio sifa kufuta mashamba. Msifikiri kwamba utapanda cheo kwa kufanya revocation ya mashamba hata yaliyoendelezwa. Tukigundua umefanya uonevu tutakufukuza. Tunataka tujenge confidence, wawekezaji wajiamini kufanya lolote katika ardhi waliomiliki. Na nyinyi wananchi nimewaona hapa, hapa ni mjini. Fanyeni urasimishaji mchukue hati. Si mjini hapa? Fanyeni urasimishaji mchukue hati tu.
Tulifutiwa hati, right of offer, kwa sababu ya kuto kuliendeleza shamba pori, lakini si kweli, kwa sababu mwaka 2012 tulienda halmashauri kuomba kibali cha kujenga shule na walikuja kutupimia wakatupa building permit na tumejenga shule. Kuna shule imeshatoa darasa 7 miaka zaidi ya 8 na heka moja ndio nyumba ya makazi ya baba anapoishi. Kwa hiyo sasa walivyotufutia tulishindwa kuelewa.
Hebu nione hati yako. Ofa. Umewahi kulipa kodi
Ndio tunalipa.
mpaka leo? Au mpaka lini?
Kwenye eneo la shule tunalipa na huku kwenye nyumba tunalipa.
Kwa hiyo wewe una eka 5.
Eka 5.5.
Eti mkurugenzi, kuna shule hapo?
Ndio.
Umeshawahi kufika kwenye shule ya huyu mama?
Ndio tumefika na hata jana pia tumeweza kukagua, ni kweli kuna uendelezo kama alivyosema.
Kuna shule na ina tija hapa Kibaha.
Ndio. Ndio inatija, inatija.
Wewe umefanya nini kwa shamba lako?
Tumejenga shule.
Huyu mama ana shule na mbunge amethibitisha. Huyu mama kajiendeleza, amejenga shule kwenye eka 5. Na standard measurement za primary school zinakwenda kuanzia eka 5 na kuendelea. Ameendeleza. Imekuwaje nyinyi maafisa ardhi mmeshauri kwamba hili eneo halijaendelezwa lifutwe? Shule hii mnaijua nyie? Mnaijua eh?
Sasa inakuwaje huyo afisa ardhi alienda hapa mahali halafu akuiona shule akapendekeza ifutwe? Hiyo ni dhambi. Na Mheshimiwa Rais wa awamu ya 6 ametuasi viongozi wa serikali tuepushe kufanya madhambi ya makusudi. Sasa kwa sababu mlifanya dhambi na mimi mkaniletea hiyo dhambi, leo na mimi nimekuja kurekebisha hiyo dhambi, namrudishia huyo eneo lake. Sasa wewe kachukue hati.
Sawa.
Hii sio hati.
Sawa.
Hii ni ofa.
Sawa.
Hujapata hati.
Sawa.
Kamishna, mpeni hati huyu. Kama kuna gharama ndogo ndogo zile za kulipia hati atalipa.
Kwa kweli nina furaha sana na namshukuru sana Mungu kwa sababu ametusaidia. Lakini pia baba yangu alifanya kazi kubwa sana, Samuel Meena, ya kuhangaika kurudisha hati hii. Leo hii Mungu amejalia tumelipata. Kwa hivyo namshukuru sana Mungu, lakini nashukuru pia na serikali kwa sababu serikali imefanya haki na waziri pia amekuwa mtu ambaye anajitahidi kutenda haki. Kwa hiyo tunamshukuru sana.
Sasa wewe hasa kwako ni wapi?
Mimi kwa sasa kwangu ni Mapinga Manzese, nilikuwa nafanya biashara katika kipindi hicho.
Umeshatuhumiwa kwa kosa lolote la mambo ya ardhi?
Sijatuhumiwa kabisa.
Kweli? Unatuhumiwa sana kwa utapeli.
Kwa maneno ya hao
Umeshawasikia?
Nimeshawasikia.
Mimi nakuvua huo ukatibu wako kuanzia leo. Sawa? Una cheo Mapinga, usijui wapi. Huyu unashughulika naye kuanzia kesho mpaka aseme maneno yake yote aliyofanya hapa Mapinga. Saizi yako. Kaa naye kwanza. Hajasema yote, sema yote. Alafu ndio utakuonea huruma. Sawa? Utamwambia OCD maneno yote uliyofanya hapa, alafu mimi nitakuonea huruma.
Mimi nakumbuka mwaka 1999 nilipewa heka 8 kitongoji cha Kitonga Kerege. Baada ya kupewa eneo hilo nikaanza kusumbuana na watu wanaojiita sigara, na unafikia kuniharibia sifa zangu hadi kufikia leo hivi mheshimiwa.
Kwani sifa gani imeharibika?
Wanasema tu kwamba lile eneo mimi nimelichukua kwa nguvu, mara tapeli, mara hivi.
Ala, kumbe unajijua eh? Naona sasa mimi nakuja na majina alafu wanajisema wenyewe. Mimi sijakuita tapeli, ila wewe umesema wanakuita tapeli. Nani amekuita tapeli?
Watu wa sigara.
Wanakuita tapeli.
Ndiyo. Wakati dokumenti zote na hata hivi niliposikia mheshimiwa unakuja, nimekuja nazo ili viongozi waziweze kuzifanyia kazi.
Lakini wewe tumeshafika mahakamani.
Ndiyo, na kesi zote zimeisha.
Sasa unakujaje kwangu?
Siji mheshimiwa.
Kwa nini umekuja kwangu? Kama wewe umeshashinda na kila kitu, unakuja kwa waziri kufanya nini na umepewa na mahakama?
Hapo mheshimiwa, labda nimekosea. Nisamehe.
Huwezi kukosea. Umekuja kusikiliza huo utapeli wako, tutakusema nini hapa? Huo utapeli wanaokusema, umekuja kusikiliza hapa, tutakusema nini? Tutajua au hatutajua?
Sawa mheshimiwa.
Ndio ujue hata mimi waziri najua, ingawa umesisitiza jina la mwisho lile RC unaitwa nani?
Mwanamisi Habibu Semuyinga.
Unajua kwa nini anasisitiza Semuyinga? Kwa sababu mimi Muhehe nijue dada yangu. Lakini tapeli ni tapeli tu, hata awe na sura ya Kihehe.
Sawa mheshimiwa.
Wewe unatuhumiwa Muhehe na mimi wameniambia wewe ni tapeli.
Mama anatuhuma kama hizi ziko tatu sasa hivi pale. Nyingine juzi tumepeleka mahakamani. Kwa hiyo bado tunaendelea naye.
Kwa hiyo ana uzoefu. Anasema mama anatuhuma tatu ziko polisi na nyingine wameshazipeleka mahakamani. Kwa hiyo mama mzoefu. Sasa na hii ya nne, chukua hiyo picha nikusaidie wewe katika kuhakikisha upelelezi. Kama kweli leo anamtajia waziri anaitwa Semuyinga sijui nani, alafu kesho ana picha anajimpozi shughuli nyingine. Halo, huo si wizi wa udanganyifu huo? Unasikia bwana kamanda? Nakusaidia. Hiyo ni ya nne. Haya, njoo na wewe diwani uthibitishe utapeli wa huyu. Njoo. Haya, nenda.
Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana kwanza kwa kuja Mapinga. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa kitongoji cha Udindivu. Huyu ni raia wangu na sasa hivi ni diwani. Lakini mama nimeshamuonya mbele yako, nasema nilimwambia kuiba huwa anaiba mara moja alafu napumzika. Na mara ya mwisho juzi nimemtamkia sitompa dhamana tena, kwamba sitoruhusu kumpa dhamana, hatosheki. Mtendaji wangu amechoka, na tulimuita kwenye ODC kwa sababu anasumbua kwenye kata ya Mapinga sehemu tofauti. Huyu ni raia wangu na kaishi naye kwenye kitongoji cha Udindivu.
Anasumbua lugha gani?
Anasumbua kutapeli maeneo ya watu. Na lingine lipo hapo kwa Kibosha la Msomali.
Mimi nilikuwa mtumishi mamlaka ya Pamba nikiwa kama cotton assistant in charge. Sasa nilikuwa nanunua maeneo. Sasa ina maana maeneo mimi ninapotaka kumuuzia mtu, viongozi wenye viti wanakuwa wameshawapa watu wengine. Ina maana mimi niache maeneo yangu.
Haya, sasa wewe sikiliza we mama.
Ndio.
Wewe utakuwa mwanamke pekee na wewe ukaisaidie polisi kule. Katoe maelezo kwa polisi.
Sawa.
Alafu na nyie mliotoa ushahidi nendeni kwa polisi kule mkaseme ushahidi wenu kwa huyu polisi. Alafu na yale maneno yale yanakuja. Chukua kwa huyu. Ile hati yake ile inayoonyesha ana majina mawili tofauti. Huyu bwana
Kama ulivyotanguliza kusema kwamba Mapinga kwa utapeli umezidi, na wenye viti wa vitongoji na watendaji wanachangia. Kwa mfano mimi swala langu nilipokuwa nanunua eneo, mwenyekiti wa serikali ya kitongoji na mjumbe wake walishiriki kugonga muhuri, lakini nimemaliza mwaka wa pili wanasema kwamba nimenunua eneo la uvamizi. Nini mvamizi? Kwa hiyo tunaomba msaada wako. Wanatuita sisi wavamizi wakati tumenunua kihalali, wamegonga mihuri. Hususa kuna na mtu mwingine anaitwa Yona, yupo hapa, mzee mmoja anajitambulisha kwamba yeye ana hati ya lile eneo, yupo hapa mzee Yona hapa, huyo hapo mzee. Ana na wenzake kikosi. Kuna Makange ambaye ni katibu mwenezi wa chama, tunaomba aje kutoka Makange, yupo hapa.
Makange njoo.
Huyu ndiye eneo tunalokaa. Yeye alisema kwamba ana hati original ambayo anamiliki lile eneo.
Una hati bwana mkubwa?
Mheshimiwa. Eneo langu ni local area, maana yake nimenunua sehemu za kijiji. Na ugomvi baina yangu na Fatuma Kimario ambaye alikuwa mkuu wa wilaya ya Bagamoyo. Kesi iko mahakamani, tunarudi tarehe 28. Sasa nikilizungumzia hapa mheshimiwa, sitatenda haki kwa sababu shauri liko mahakamani baina yangu na Fatuma Kimario.
Huyu anatudanganya, rekodi zake zipo jamani. Ipo rekodi ambayo alisema aliitwa kwenye lile eneo wakina Makange, Bundara, Dokta nani wakamteua kwamba wewe mzee, ili eneo lionekane ni lako. Hata tukiwaita wananchi ambao wapo wa amani hapo watathibitisha. Wananchi wa amani, tunaomba mje hapa mbele ambao mnajua hii sekeseke.
Wako wapi wengine? Mko wangapi?
Wengi, lakini hapa tumefika sisi hapa.
Hili eneo tumeuziwa na huyu bwana Yona ambaye anajiita William Sylvester Ulio.
Huyu hapa.
Ana majina mawili nimesikia leo. Kesi iko mahakamani na alishirikiana na viongozi makamu wa serikali ya mtaa wa Kibosha.
Akakuuzia eneo.
Yeye amevamia.
Amevamia.
Kama kawaida yake. Anatengeneza document, anarudisha miaka nyuma. Anamsindikiza. Anafanya mambo ya ajabu sana. Tulishamshtaki, anajiita mwanajeshi mstaafu. Tumeenda jeshini kuuliza huyu mwanajeshi mstaafu vipi? Wanasema hatuna namba yake. Ndio huyu bwana.
Mwenyekiti wa kitongoji cha Kibosha.
Sema na wewe unataka kusema nini?
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Kwa jina naitwa Ramadhani Juma Waziri. Hicho ndio kitongoji mama kwa migogoro. Kwa kweli migogoro ilikopo pale.
Unazungumzia hili au lingine?
Kuna hili nataka nimfahamishe tu kwamba huyu mzee migogoro yake ni mingi zaidi. Kuna William Urio na Mama Maria Mkono, William Urio na Peter Maro, William Urio na Mamwe Ikambo. Huko kote maeneo hayo yamesimamia yeye kuuza na yana migogoro. Mheshimiwa, nina maelezo ya ziada, naomba nipate nafasi hii kukueleza.
Sema kidogo.
Kwenye hilo eneo limepimwa na lina hati, na halmashauri ya wilaya Bagamoyo nilipeleka maelezo yangu kwa kutaka kujua uhalali wa ile hati. Wakanijibu kwa maandishi ninayo hapa kwamba hilo eneo limepimwa na ni halali kwa Peter Malo. Cha kushangaza, kuna katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi hapa na Ali Musa Mgulu.
Huyu hapo.
Hapana, yupo wa Mapinga, huyu hapa, huyu wa Kerege wa Mapinga. Baada ya kupewa lile eneo kwa matumizi ya shule na bwana Peter Malo, sisi kama viongozi wa serikali, wao wakalivamia, wakaanza kujenga vibanda vidogo vidogo. Baada ya hapo wakaenda kufungua kesi mahakamani. Cha kusikitisha, Mapinga tuna shule moja tu kwa kata nzima, ina shule tatu za msingi, lakini kwa ukubwa wa eneo letu
Yaani katibu mwenezi wa kijiji amevamia shamba la shule.
bila shaka yupo.
Yupo? Mwite.
Mheshimiwa Waziri, nilifikisha swala langu kwa jeshi la polisi, nilifikisha swala langu kwa afisa mtendaji wa kata, nikaenda hadi kwa OCD, nikaenda kwa mkuu wa wilaya, nikaenda hadi kwa afisa mkurugenzi wa wilaya halmashauri ya Bagamoyo kutaka kujua kwa nini waathiri wanaofanya haya matatizo tunawaacha na tunawajua. Siku zote tuhuma zimekuwa kwa wenye viti wa vitongoji tu. Leo tunatoa ushirikiano wa kutosha kwa kuwataja wahalifu, wanaachiwa. Tunataka tuone mnawashikilia na mnatenda haki
Huyu ndo amepora eneo la shule.
bila shaka.
Kusema. Nyinyi mnatakaga hiyo fununu tu basi. Haya. Nini?
Mimi naomba niongee ukweli kutoka kwa Mungu.
Ngoja basi.
Huyu ni mshirika mkubwa wa matapeli. Nimeshamfukuza shambani kwa marehemu baba yangu akiwa anauza maeneo. Huyu ni tapeli akishirikiana na mwenyekiti Simon. Tunahangaika mheshimiwa, hebu niangalie mimi, mama ni mjane, naumia na wadogo wa kuwasomesha wakubwa, na Simon Haule mwenyekiti wa inaumiza, inaumiza, inaumiza sana, hujui inaumiza, nisiongee.
Kwa hiyo huyu ndo tapeli huyu.
Na wanajenga msikiti, kesi namba 153 tumepeleka mahakamani, na kuna kesi bado, nafahamu maeneo yana kesi na bado wanaendelea kuuza maeneo ndani na wafukuza shambani. Huyu ni tapeli mkubwa, naongea ukweli, document ninazo na sisi tayari katika hilo shamba la eka 20 site plan iko approved, tunazo.
Una ushahidi? Toa ushahidi. Dokumenti za mimi.
Ukitaka nakupa sasa hivi. Na miongoni mwa document zinazosainiwa wanauza, Simon na huyu wapo, ninazo, ninakupa. Huyu ni tapeli na Simon mwenyekiti hawafai.
Sio kweli, sio kweli.
Acha niongee ukweli, kitu hafai,
Na mimi nimekuja na jina lako hapa.
hafai.
Hebu mkamhoji na huyu. Chukua maelezo na yale watu wengine hao. Huyo haujui. Toeni ushirikiano.